Na viongozi kutoka kaunti ya Kilifi wameanzisha kampeni kabambe ya kuimarisha talanta na vipaji kupitia michezo ili kukabiliana na ulanguzi wa mihadarati pamoja na ushoga miongoni mwa vijana wa kaunti hiyo. Kulingana na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kilifi, Ibrahim Abdi, hatua hiyo itasaidia pakubwa kuwaepusha vijana kujiingiza kwenye mihadarati na uraibu na hata usagaji ambao unadaiwa kukithiri miongoni mwa vijana wa sehemu hiyo.
Nambari 7 mgongoni ambaye huyu ni Kibo.
Madawa ya kulevya yameathiri vijana wengi sana, hususan kitu inaitwa muguka ama muguka. Hiyo kitu inaumiza vijana wetu sana, na tunafanya bidii. Ndio maana mheshimiwa amesema haya mambo hii tournament sio moja peke yake, haitakuwa moja peke yake. Tunajitahidi tufanye hata kama ni tatu kwa mwaka, ili vijana wawe busy, kwa sababu kama unavyoona hapa vijana wamekuja wengi, kumefurika hapa Gede Primary, watu wamekuja kucheck football. Hiyo ni maana wazi kwamba football ni kitu muhimu na michezo ni kitu muhimu sana kwa vijana na hata pia kwa community.
Ambapo vijana wengi ambao wako na smartphone wakiwa hawana vitu kama hivi huingia kwa smartphone, kuenda kwa zile sites kama za pornography nini na nini, mwisho wa siku wanajikuta wamejiingiza bila kujua katika ile mitandao ya magaidi kama Al-Shabaab nini na nini. So kupitia kwa vitu kama hivi vijana watakuwa wako occupied, hawana time ya kuingia katika simu na kuangalia vitu ambavyo havina maana, because wakitoka hapa wamechoka. Wakitoka hapa wanaenda plan for the next, maybe kama kutakuwa na tournament nyingine, vitu kama hivyo.